Mfano, kwa nini Wajapani wamefika hapa walipofika na wana uwezo mkubwa sana wa teknolojia na kufanya kama mapinduzi katika, hakuna mtu alitegemea Japani baada ya kupigwa vile na Marekani, mambo ya Hiroshima na Nagasaki, Japani angeibuka kutoka katika mavumbi na maumivu yale makubwa awe jinsi alivyo Mjapani leo hii. Ni kwa sababu Wajapani walidhamiria kindakindaki kwamba kupeleka nchi yao sehemu fulani. Waliwatafuta vijana wenye akili kubwa sana, wenye akili wanasema mental agility au wenye uwezo, wanafikiri kwa wepesi sana. Wakawa na jopo la hao vijana ambao ni kama majasusi fulani ambao waliwatuma kule magharibi ya Marekani. Sababu Marekani walianza kuwa marafiki rafiki baada ya ile aibu. Kwa hiyo wale vijana walipotumwa, kuna wengine walikuwa wapiga picha, kuna wengine wachora michoro, kuna wengine walikuwa ni watu wa kuunganisha dots. Sasa walipopelekwa wale kwenda kutembelea maviwanda makubwa kule Marekani, makampuni makubwa kama IBM kule Marekani, maka walikuwa wananunua sana hizi wanaita microchip kutoka Marekani. Sasa walipoenda kule Marekani kutembea, kumbe wanalao, huyu anachora, huyu anapiga picha, huyu anaangalia. Jioni wanakutana kwenye hoteli. Aha, wewe umeona nini? Wanakaa chini, wana analyze. Wewe umeona nini? Wanachora. Wewe umeona nini? Wanachora. Siku ya kwanza wamemaliza kila kitu, wameweka mawazo yao pamoja. Siku ya pili wanaenda tena kutembelea. Unaona? Kwa hiyo kwa kufanya vile waliweza kuiba, situmii neno zuri, lakini waliiba teknolojia, maarifa kutoka magharibi. Sasa sisi kwa mfano kama taifa, nasema hivi kwa unyenyekevu mkubwa zaidi, tunaweza tukawa na mpango kama huo. Hakuna mtu dunia ya leo ambaye anaweza akakupa teknolojia. Kuna elimu za aina tatu. Kuna hii wanaita education know what, elimu ya kujua kuelezea maana, jiografia ni nini, unaelezea jiografia. Kuna education inaitwa know how, ile kidogo inaenda juu zaidi kutoka what, walau unaweza kama umeletewa vipuri unaweza ukaviassemble, ukaunganisha unganisha vile vitu ukasema na sisi tunaunganisha magari, hiyo know how.
Juu kidogo pale.
Sasa kuna ile ya mwisho ambaye hamna mtu yuko radhi kukupa hiyo education know why au technological know why. Ile watu wanaiba kwa sababu ile inahifadhiwa na copyright. Nani atakupa hiyo teknolojia? Soma habari za Mwalimu Nyerere. Kwa nini aliwachukua wale vijana waliokuwa jeshi akaenda kumuomba rafiki yake mmoja wa hiyo nchi, nisingependa kuitaja. Akaenda yule profesa anamwambia, unaniomba jambo la hatari, watu wakibaini kwamba mimi umeniambia niwafundishe hawa vijana mambo ya teknolojia mpaka inaitwa reverse engineering, ni unanihatarishia maisha yangu. Kwa hiyo akawapeleka wale vijana msituni. Huyo mtu ambaye huyo engineer yupo mpaka sasa, wakina engineer Simbakalia walipelekwa na mwalimu kwenda kusoma hiyo nchi, wakafundishwa mpaka reverse engineering. Sasa wale ndio waliokujaga nyumbani wakatengeneza mpaka magari, wakatengeneza majembe, wakati Ulaya imeacha kutupa majembe. Kwa hiyo na sisi